Yaani kila unapoamka asubuhi unaingia vitani. Hauingii kwamba unaingia kwamba utafurahia, unaingia ni vitani. Kwa hiyo lazima ujue namna kukabiliana na kushinda vita yako ya kila siku. Nitasubutu kuelezea baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukuonyesha ujue kwamba hiki nacho ni vita, hiki nacho ni vita, hiki nacho ni vita. Kwa ujue namna kusema vile utakavyotakiwa kufanya. Nitaanza kutoa moja moja katika hayo kwa kumaanisha usijue vita ambazo uko nazo kwenye maisha yako. Jambo la kwanza unapoamka asubuhi, ama vita ya kwanza unaweza kukabiliana nayo unapoamka asubuhi, ni mazingira yanayokuwa yanakupa kukuogopesha kuianza asubuhi katika hali ya kwenda katika mafanikio. Kwa sababu kila anayeamka lazima kutane na kitu kinamuogopesha asiende. Na maanisha unaamka lakini unakuwa kama unavunjwa matumaini, usiende kufanya unachotaka ukifanya katika asubuhi. Au kunatokea kitu kinakuwa kama kinaongea na wewe, ingawa kinakuwa kama hakikushambulii, lakini katika hali halisi kinashambulia matokeo ya kile ambacho unataka kukiendea. Kwa ndio maana unaweza kukuta mtu asubuhi anaamka anaona uvivu wa kufanya maamuzi. Na ndio maana basi unajikuta mtu anafanya maamuzi huku bado angali bado anashindana na hilo jambo. Atafika mpaka kazini anaona bado kuna hali ya kuchoka. Kwa sababu kama mtu anaweza kulala kutoka usiku mpaka asubuhi, amepumzika vya kutosha, ataanzaje kuchoka? Ni vita anayokutana nayo asubuhi inayozuia asiende katika kutimiza ama kukamilisha malengo alionayo. Hiyo vita ya kwanza, na nitaelezea namna kuishinda. Amen. Ili unapoamka asubuhi uwe na nguvu kwenye ufahamu na katika mwili, kwa sababu mtu yote mwenye nguvu kwenye ufahamu na katika mwili atakapokwenda kukamilisha malengo yake atazalisha vitu vingi na vya kutosha. Na ikumbukwe wazi kwamba kila siku inayokuwepo mbele machoni pa mwanadamu imebeba utimilifu wa kumfanya akamilishe malengo alionayo. Na ikumbukwe wazi, kila siku inapotokea haiwezi kujirudia, inakuwa ndio imeshaenda jumla. Unanielewa? Kwa hiyo usipuuzie siku ambayo Mungu amekupa, maana ni siku ambayo haijirudii. Kama vile ambavyo siku zako za kuzaliwa kwako na ilipoanza kufanyika hesabu ya kwamba leo ana siku ya kwanza, kumbuka hairudii kwamba itarudi tena kwanza, itakuwa ndio inaendelea hesabu kwenda mbele. Na kama baraka zako zilipishana na wewe katika siku hiyo, kumbuka unaweza usiipate kabisa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna taratibu ya mambo yakishafanyika hayafanyiki mara mbili. Mfano, unajua Yesu alipokuja duniani kwa ajili ya kufa ili aokoe wanadamu, hawezi kuja tena mara ya pili kuja kufa kuokoa wanadamu, ishapita. Mnanielewa eh? Kwa hiyo katika hali halisi, siku yoyote ambayo mwanadamu, mfano ukaimaliza leo siku, asubuhi kesho unapoamka ni siku mpya kabisa ambayo haijawahi kuwapo. Sasa kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaweza kuwa na uwezo wa kutambua mambo hayo yote kabla hayajakuwapo, yawe ya ulimwengu wa roho wa Mungu ama ya ulimwengu wa roho wa giza, vitu vyote hivi hutambua majira ya mtu. Sasa mtu anapoamka asubuhi anakutana na vita inayomzuilia asiende ama kazini, ama anaanza kujihisi nisiende, lakini unakuta anaenda kwa sababu ya sheria iliyowekwa. Ukilala kazini Bila kutoa ruhusa, kuna kasheria utakutana nako katakako kufanya uhojiwe kwa nini hukuja kazini. Kwa hiyo mtu anaondoka kwa kujilazimisha kwenda kazini, lakini vita ile anakuwa hajaishinda. Atakwenda na ile hali, ataendelea kufanya kazi huku bado vita imo ndani ya mwili wake. Na ndio maana inaweza kutokea akafanya hata makosa, baada ya kufanya kazi kwa usahihi akaharibu, ama akatafuta nafasi ya kusinzia sinzia tu. Na hiyo vita unaweza ukaamka nayo ukaja nayo mpaka kanisani. Unaweza ukakaa kwenye ibada, baada ya kusikiliza neno la Mungu unaanza kusinzia. Unanielewa eh? Ina maana pale tayari kuna malengo unayapoteza ya kitu ambacho kingekupa siku zilizo mbele kukamilisha malengo yako. Imeandikwaje? Mtu anapokuwa amelala, adui anakuja kumpandia mabaya ama magugu. Kwa malengo gani? Kuzofisha nguvu yake isiwe na uwezo wa kutimiza malengo yake. Haleluya. Vita ya pili ni matokeo ya mapato ulionayo kukosa kuwa na uwezo wa kukamilisha unayoyapanga. Unaweza ukawa kweli una hela, ukawa umepanga vitu kufanya, lakini unaweza ukashangaa katika vitu unavyotaka kuvifanya usivifanye, ama utavifanya kwa udogo, na ile hali itaendelea kukusumbua, haiwezi kukuacha, na unaweza ukaishi nayo ikawa inaongezeka kila siku. Vita ya tatu inakupa uone kila kitu kawaida. Yaani unaweza ukaamka asubuhi usipangilie katika kumwomba Mungu afanikishe jambo unalotamani ukalifanye kwa siku hiyo. Unaweza ukajikuta umefanya maombi yako ya kawaida. Lakini kwa sababu mwanadamu anaweza kawa asielewe kama hilo ni pambano, atachukulia ni kawaida. Lakini matokeo ya kushindwa kwake yataanza kuonekana mapema. Kwenye kila jambo atakalotaka kulifanya atakuwa anajiona kushindwa. Kwa sababu vita ilipomwijia hakukubali kukabiliana nayo wala kuitambua. Ina maana alijisalimisha kuwa mateka. Kwa hiyo ile nguvu iliyoteka sehemu ya maisha yako inaanza kuendesha maisha yako kinyume na vile unavyotaka wewe. Sema Bwana nisaidie nipate kushinda. Sema tena Bwana nisaidie nipate kushinda. Na nguvu hii ikichukua nafasi kubwa inayozuia usiwe na muda wa maombi, ikichukua nafasi kubwa katika kutawala na katika kuteka nafsi yako, utajikuta ulikuwa na uwezo kuamka usiku kuomba, unajikuta uwezi tena. Ulikuwa unaweza kuamka alfajiri kuomba na kuitakasa siku yako, uwezi kuomba tena. Ulikuwa una muda hata mchana kuamka kuomba, yani kusimama kuomba, unakuwa huwezi tena, kwa sababu tayari uko under control.